Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global TV Sport unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Wakijiandaa na mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara, wachezaji wa Yanga jana asubuhi waligomea mazoezi ya timu hiyo. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu timu hiyo irejee jijini Dar es Salaam ikitokea Songea kuvaana na Majimaji kwenye uwanja wa Majimaji na matokeo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Yanga weekend hii inatarajiwa kujitupa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam katika mchezo wa ligi kuu bara. Tukio hilo la mgomo lilitokea dakika chache tangu wachezaji wa timu hiyo waanze kufika kwenye mazoezi ya timu hiyo saa 2 asubuhi katika uwanja wa Uhuru. Mara baada ya wachezaji kuwasili, walionekana kukaa makundi makundi, huku wengine wakiwa wamekaa kwenye majukwaa na wengine wakisimama pembezoni mwa uwanja kwa madai ya kuwa hawajalipwa mishahara ya miezi miwili. Wakati wachezaji hao wa Kigoma, aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo Yusuf Manji ametuma ujumbe kuwa anaweza kurejea ndani ya klabu hiyo mara baada ya matatizo yake kumalizika. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.